Welcome back to ITV News Briefs with me, Malacen Abdullahi.
And Rukia Mohammed.
And me, Nuhu Nimbon.
Welcome to our daily newspaper review. As usual, we have the Standard, Daily Nation, and good news to Swahili people. Today we have Taifa Leo.
Taifa Leo.
Yeah, to start us off is the Standard. So at the top here, so he finally broke his silence.
Yeah, because as we know, we remember the other day when we were going through the newspapers, Raila was like, I only prepared for a win speech.
Mm.
Yeah.
Yes.
Unfortunately, he didn't.
Yeah, so Raila goes public 2 days after IEBC declare results showing he lost to Uhuru and tells supporters he will on Tuesday give direction on the next step concerning the outcome he disputed.
So,
He also hinted at the possibility of civil action.
okay.
Yeah, so everyone is...
So we cannot wait.
Yeah.
And we should remember that he told people not to report to work today.
Yeah, so people are on tenterhooks.
Yes.
People don't know what he is going to say tomorrow.
Yeah.
Everyone's like, do you even have a hint? Do you have a hint?
Because this is already tension among people.
Yeah.
It is.
Anyway, let's wait and see.
Yeah.
Even,
I hope it's going to be like, oh, I gave up and people should move on.
Mm.
I really hope it's
yeah.
Yeah.
going to be like that.
But in as much as he told people to stay at home, I've seen people on the road going to work as
Yeah.
Yes, at the end of the day,
usual.
By
I always insist that we need money, we need to pay rent, we need to take children to school,
yeah.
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 we need food.
Yeah. People are tired of
And
Yes,
those politicians.
keep in mind, some people are paid on a daily basis. You don't
Yeah, true.
very true.
show up, you're not paid. What
Yeah.
Exactly.
will your kids have?
For example, watu wa mjengo, we know that they are being paid a 50 shillings maybe or 100 per
Yeah.
Yeah.
day.
Oh,
Yeah. So you can imagine.
So when you tell them to stay at home, it doesn't make sense.
They will miss their daily meal.
True.
yeah.
Yeah, so still on the side, Uhuru next step. The Raila story goes to page 9. Have a look at that. So Uhuru next steps. So that story goes to page 8. Yeah, congratulations to
Yes.
To him.
him.
Yes, congratulations, me too.
On the side, religious leader call for peace among flock.
Yeah.
So we have been, yeah.
Not only religious people, there are also people who are in these groups that have been calling for peace
Yeah.
Yeah.
over the weekend after what we saw,
Yeah.
Yeah.
people losing their lives,
Mm-hmm. Yeah.
Even I'm happy some politicians have been preaching peace till now.
which is good.
Yeah.
Yeah.
True.
Yeah. Even some come, in as much as they are in line with the NASA leader,
Yeah.
Yeah, still.
they came out and told people, resume your normal life.
You should come.
Yes, they should.
Yeah. So we hope people will listen.
Yeah.
Yeah. So Avocado Man wins MCA seat.
Hell. Hell.
Yes.
True.
Congrats.
Congratulations to him.
That story goes to page 3.
He has to more about avocados.
Mm.
Yeah, he was just a casual laborer,
I know.
Yeah.
and a lot of people won, and he won as an independent party.
I know. This is where you feel like, oh, there is a room for everyone.
Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
And you don't have to have money for you to be elected.
For you to, exactly.
Yeah.
Yeah.
Very true.
You know, if you come out and tell your people, I don't have money, but
Mm.
But,
this is what I promise I'll do to you people.
Yes.
for example, that guy, a 24-year-old guy, he didn't have anything, but what he was doing, he went door to door promising people that this also, it came out to about those residents were giving him food,
Mm-hmm. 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 Mm. Yeah.
Yeah, yeah.
Mm.
breakfast.
Yeah.
You see, at the end of the day, it's what you promise people, what you
Yeah.
Yes.
Very true.
deliver.
Yeah.
So there's this picture here. It is so sad.
Yeah.
Youth burn tires and paralyze transport over election results.
It's so sad.
Yeah.
And it's embarrassing. You know, your kids, your people know you now. They're like, this is Nani, this is Nani.
This is true.
And if today the government wants to come after you, they know.
Yeah, so clear, so clear.
Yeah. It's embarrassing.
Yeah,
You can be tracked down.
I think people should stay away with violence. There is no need.
True. It doesn't add anything.
Yeah.
let's stay at home if we don't have anything better to do.
Yeah, very true.
Yeah, so another good news in Kajiado, disabled woman beats 6 for MP seat.
For MP seat, wow.
Yeah.
Ah, nice story.
Disability is not inability
Yeah, yeah,
Yes,
again.
very true.
Janet Teya.
Yeah.
Yeah, that story is on page 3 of the Standard.
Congratulations to her.
To her,
Yeah.
Yeah.
yes.
State House cushions on violent protests.
Yeah.
Mm.
Yeah, because on that same day that it was announced, the noises that were out there, you know,
Mm-hmm.
I know.
someone that every day you meet up with them, going to work,
I know.
Yeah.
well dressed, then
Here they are.
Then
behaving like hooligans.
True. So
just
They're like,
you wonder
imagine.
what happened to all the knowledge that you have?
where. True.
Yeah.
After all the messages of peace on all
Yeah.
Yeah, and people have been preaching, preaching.
social medias.
Yeah.
I
Yeah.
I know, it's like it was a total waste that we also did a peace message
wonder where all that went. True.
Yes, yes.
to people out there, but you're like, what happened?
Yeah. It's like it came this side and it
Yeah, so we hope now they will listen now that
Yeah.
because we've already seen the outcome of it.
the outcome, it's the innocent people who
Yeah.
True.
Yeah.
are dying and
Yeah.
Very true.
suffering.
Yeah.
So Annan congratulates Uhuru on poll victory.
Yeah.
Yeah. Nice.
Yeah, all eyes was on us, and now
Wow. Yeah.
Mm-hmm.
that things are turning, taking another turn, still all eyes on us.
True.
Yeah, so we hope all that will change.
Yeah, very true.
Yeah.
All with best.
Finally, calm returns to Nairobi, Kisumu as police deny killings. So the police have been accused of
Mm-hmm.
True.
killing such and such.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we're just hoping that things will be
Investigation, because right now
Yeah.
done. Yes.
Mm-hmm.
investigations is underway.
Yeah.
Because there's so many accusations out there.
Yeah.
A lot.
Yeah, you don't know what's true, what's not true.
What's not true.
Yeah.
So, governor who fought many ouster bid retain seat. That's on story on page 6.
Mm-hmm.
Sorry, have a look at that.
Mm.
Clerics call for tolerance and restraint. We just hope people will listen.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Because, even when you want to come to work early, you're like, no, I have to wait
Mm-hmm.
Because the ghost
kupambazuke before anything else.
Yeah.
thing is still there. You're like, oh, like, look,
Yeah.
Yeah.
you don't know what will happen.
Yeah. But let people forget everything. That is the past. Let's go to work.
Yeah, life goes on.
Yeah. Yeah.
Yeah, so good news to most of us. Uhuru Ruto to be sworn in on August 29.
Mm.
Yeah, we can't wait.
Yeah.
Someone was like, I hope it will be public holiday.
Yeah. Definitely.
Yeah, it will.
But for you, it will not a public holiday.
Yeah, definitely.
You know, yeah.
Yeah, for us
For journalists,
Yeah.
journalists, we have to be
Yeah.
you all day, every day, you need to
at work.
Yeah.
be alert.
Uh-huh. Yeah. Raila calls for work boycott, condemns poll observers.
Here we are still working.
Yes.
Yeah.
So, and a lot of people have met with them going to
To
Yeah.
work and
work.
They
all that.
Like I said
should.
Yeah.
earlier, at the end of the day, we
Mm-hmm.
Yeah.
need to pay rent.
Yeah. We need something in the plate
Yeah. Uh-huh.
True.
Yeah. So there's this picture of journalist, foreign journalist, told to leave Kibra.
Yeah.
Yeah. So someone is saying marching orders. Yeah. So they were forced by the police to leave
to live.
Hmm.
Kibra because you know what they, okay. It's just as you'll find someone holding a panga and they say picture tells a thousand words.
A thousand words, yeah.
Mm, yeah, very good.
So someone will just start creating words in their
Yeah.
True.
Yeah.
mind of which it's not
Yeah.
Mm-hmm. No.
even true. Yeah, on page 12, Kenya decides, picture of winners, protest. Now look at this.
Yeah.
Look at those stones.
So you imagine what if, yeah, if,
Like this is so sad. A relative of a girl who was shot dead in Nairobi, Mathare
yeah, yeah.
Just
So
slums.
imagine that. Very sad.
very innocent.
Imagine on 29th, she's supposed to report to school,
Mm-hmm. I know.
Yeah.
and here she is.
Yeah. Mr. President, having won, you must now deliver your promise to the people of Kenya.
Of Kenya.
That is
Very true.
Yeah.
editorial page 9, page 14.
Yeah.
Have a look at that story.
Yeah. We don't want no more disappointment.
Yeah. Yeah.
No, no.
Let's hope he will.
Yeah.
No.
Yeah, yeah. So if we go to other stories, if you're a fan of Crazy Monday, there's a pullout.
Mm.
Yeah, so ex-standard journalist beat Jubilee Wave, and there's so many journalists who just went
Well, I know.
Yeah.
and they tried and they
They tried and
Yeah.
won.
Yeah.
true.
Yeah.
Yeah, good to the congratulations to them.
Yeah. Very true. Yeah.
It's kind of people like put stress into us.
Yeah, so yeah, someone was saying the other day, we are, since we are, you know the problem of people through as a journalist.
True.
Now they know the problem and they hope they will solve it
Yeah, they know. Yeah,
Say true.
because they've been closely with people and they know their
very true. Yeah. Mm-hmm.
True.
Mm.
problem and all that. Yeah, 23-year-old MP elect shop for good ideas.
Ideas.
Yeah.
Congrats.
Yes, it's your idea that people want to
Yeah,
Yeah.
see and
Yeah.
yeah.
hear.
Yeah.
So we're hoping even more young people will come 2022.
Exactly, definitely.
Yeah. They will.
Yes.
Because right now we see a lot of young people, women
Yeah. It's a good role model.
Yeah.
Yes.
have been given a chance.
And young people being elected on come next election, it will depend with what they do.
Yeah.
Now,
Yeah.
Yes.
true.
So if they mess, yeah,
If the boy will deliver.
People will be like, oh, all they want to go there and bring the
you young people. Mm,
Mm-hmm.
swag thing.
yeah.
You see?
So hope all will be well for the
Yes.
Yeah,
young guy.
But if they deliver, people will be like, we need, yeah,
definitely. We need more young people,
Yeah, we need, yeah,
yeah.
fresh minds, fresh
yeah,
Mm-hmm.
ideas.
yeah.
Yeah. State officials get pay cut in the latest bid to tame wage bill. That is on page 28.
Mm-hmm.
If we look at international news, Zambia drops treason charge against opposition leader. This guy has been back and forth with the government, and I felt him. Like, probably he didn't mean it, but that is what it looked like.
Of course. Of course.
Yeah, very true.
Yeah, so have a look at that story on page 32.
Yeah.
Trump, many sides to blame for violent Virginia clashes.
Yeah.
So people are upset because he never came out and called the attack for what it is.
And speak. Yeah.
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 So he kept quiet and all that.
Yeah.
Now people are like, it's, what do you call it?
Listen.
That was, yeah.
The words I've gotten out have disappeared.
Yeah.
Once it comes,
Monday blues.
Yeah.
yes, once it comes back, I will remind you
Still
Yeah.
people.
hangovers, election hangovers, you understand?
So let us look at Daily Nation.
Yes.
Raila calls strike as an easy calm returns.
Yeah.
Yes.
People came out yesterday.
Like I even asked myself this morning, this guy has followers. And once you
He does.
Yes, it does.
mess this thing, when you say, let us do this, people will follow him.
Yeah.
So I really hope tomorrow
Yeah, very true. Yeah.
What?
he's going just to preach
Yeah. Yeah.
Yeah.
peace, tell people to go back to their normal lives. I just hope that
Let's hope so.
But now, yesterday, when he came, someone is like, Raila alikuwa hapa Kibra. I was like, really? So you're like, no, it could be fake news.
Yeah, but it was true.
Then you go, you start checking, then
Yeah.
And we're like,
you find whatever that was said there, it's not even meaningful to these people
Mm-hmm.
exactly,
who are there.
Yeah.
exactly.
Because he accused our local media house
Very true. Yeah, very
Media house, yeah.
of being biased.
yeah.
Now you see?
Yeah.
He even tell people to not watch NTV and buy the Nation.
And the Daily Nation.
Yeah.
No,
You can imagine.
So
the problem with us people is the moment a prominent person has come and
Say,
yeah.
say something against,
yes, people will follow.
Yeah.
we follow. But the problem is if today you are seen probably wearing a t-shirt or carrying even the paper, you could be hit.
Mm.
Now you see.
Yeah.
Ati Baba the same.
I don't know.
Yeah, they take this thing.
I don't know. I don't know what it's in their mind.
People should be serious.
I don't know.
Yeah, it was Orengo who said those words, of which it is not safe for...
Yeah. For him,
Yeah, yeah.
Yeah, very true.
they were in a public place.
Yeah, and it was like thousands of people
Mm.
True.
Yeah.
because he went to different places.
Yeah.
Yes.
Yeah, so we're just hoping people will be like, it enters here, it...
It came through the other side.
Yeah, people should act like that.
Yeah, so journalists win silences, critics and money. Have a look at that story on page 2.
Yeah.
Yeah, you know when it gets really personal and it hits home when they start talking about
Yeah.
Mm-hmm.
the journalist and yeah, it is
Yeah, it touches by the
It
scary.
yeah,
It is
touches, yeah.
very good.
scary.
Yeah.
City voter sends more than 60 odd representatives packing.
Partying. Wow, people are tired.
Yeah.
Yeah.
You know, to be honest, I didn't see any these county reps.
Yeah.
They promised a lot,
Doing anything.
But
And then
but nothing
nothing they have done.
when it comes to deliver,
happened.
Nothing they have done.
No one delivered. Yeah, you could hear they're calling for pay rise.
yeah, always.
Mm-hmm. Yeah.
Always.
Yeah, musicians sang all the way to the bank as they praised politicians eyeing seats.
Politicians, you can imagine right now, they have those
Mm. Mm.
It was payday for them.
such money.
Yeah, they
Yes.
Yeah, it was payday. On page 4, there is a beautiful picture of, oh my God.
mm-hmm.
Now look at this.
So there's a lady carrying stone.
This is so sad. This is someone's aunt or sister, mother.
Your mother.
Just imagine.
Yeah.
You know, if today you provoke the police, and if the way she's looking like this, already she's a threat.
Imagine. True.
What do you do to a threat?
Apart from that, that woman is a mother to a
Just deal.
A wife, a daughter.
certain child there.
Yes.
Imagine her kids watching.
Yeah, that's why I'm saying the problem is whatever you do right now, it will haunt you forever.
Yeah.
Forever.
Like someone, probably you're going for a job interview, they see the name, they are
True. And then
Mm-hmm. Then
fake.
exactly, you're already in a
carrying a stone.
You're like, no, thank you.
blacklist. You're like, sorry.
I think
Yes.
And then hapo ndo watu wanasema wamerogwa.
people should be serious.
Hujarogwa.
No.
Hakuna kitu kama kurogwa.
Yeah, ulijiroga
Yeah, no.
Yeah.
mwenyewe.
No matter how anger people are, they should return as normal life as we have to live.
Come, yeah. Yeah, like we had said the other day, that was last week.
Yeah.
If you are living in a one bedroom house,
It
Yeah.
it will not be two or
won't. Of course.
Nothing will
It will
three
change.
remain
Yeah.
the same.
one. True.
Yeah, so life goes on. In as much as you are sad, something happened, console yourself, better your life.
Yes.
Yeah.
Yeah.
It even be
And of course, it's not the end of the election. We still have 2022 and 2020.
yes, yeah.
Yeah, and you could even go look for a person to nurture you,
Yeah. True.
Mm-hmm.
mentor you, and then,
I think the 5 years will be enough for you to sit down,
To mm-hmm.
yeah. Mm-hmm.
To build yourself
to build.
Mm-hmm.
mentally and
Yeah, so Nyong calls for end to protests.
yeah.
Yeah.
Yeah, he's the elect, governor-elect, Kisumu elect, so have a look at that.
I like his message to people.
Yeah. True.
Yeah.
Yeah, in as much as he's a member of NASA,
Yeah.
NASA still.
because you see your people are dying.
Yeah.
Exactly. That's what I wanted to say.
Yeah.
His
Yeah.
Yeah.
people are dying.
Yeah.
Yeah. Me, I like his message.
Yeah, so residents of Kibera recalls night of terror after poll outcome.
Mm-hmm.
That day, people didn't sleep. If you slept, you'd sleep for like 2 hours, 1 hour, because the commotion was heard everywhere.
Two. Yeah.
Yeah, very true.
And you are like, you don't know if these people will come and knock and
Will come to you. Yeah,
Yeah, because if
the door or something.
very true.
you just hear something kidogo scratches, you're like, oh my God.
And then, yeah,
People are scared for that. And now Saturday morning, people are indoors, no going out.
of course.
Yeah, so we just hope that everything will go back to normal.
Yeah,
Even now, neighbors are not talking to each other because you supported the other party.
Why?
yeah, yeah.
Why?
I don't know.
So sad.
So, yeah, and the outcome of all this is that infant among tens in hospital are very young.
Times in hospital. Yeah, you can see. Innocent.
Yeah.
These are children that they have nothing.
Yeah, people should see and learn about this effect of
Mm-hmm.
Yeah, very
violence.
Yeah, but people are like, hainihusu, hainihusu,
true.
Just
and they,
No, no,
imagine.
yeah.
like, oh my God.
People should not be heartless. They should feel other people.
Yeah, put yourself in their shoes.
In their shoes, of course.
Yeah, very true.
Mm-hmm. So Kenyans must now get down to work.
Yeah, it's about time.
Yeah,
Yeah, we have played our part.
We've already wasted 1 week already.
yeah.
And that is our economy going down if we don't do anything meaningful.
True. Yeah. Yeah.
So that is opinion on page 14. Have a look at that.
Mm-hmm.
Mind you, there are investors out there who want to invest, and here you
Yeah, yeah.
So,
are going to street
People are like,
yeah, yeah.
protesting.
probably you had a deal with someone, then they're telling you after elections, give me a call.
Yeah. No. Now the elections are over. People are protesting.
Mm-hmm. Yes.
Apart from that, we have forget our children that are going back to
Still.
To
Back to
school to
school.
school 1 week down the line.
finish their exams.
Yeah.
Yeah.
So let's hope Raila will give people a good message to calm common wananchi.
So in Laikipia, soldier dies at girlfriend's house. So you will have a look at that story on page 22.
Yeah.
Mm-hmm.
Robert defied all odds to emerge the winner.
Yeah.
Congratulations.
Mm.
Still on page 22, have a look at that story. On page, no, there's a pullout here of DN2. So disease with many faces. Have a look at that story and find out which disease it is.
Yeah.
Yes.
Yeah, it could be you have the symptoms and you don't know.
Yeah, and you don't know.
Yeah.
Mm.
Hmm. Okay.
Yeah, if you want to know why we are laughing, you will see.
Still in the pullout.
Yes. Good news. Buhari, I'm okay, says Nigeria's president as he receives media team in UK.
Yeah.
Oh, I'm glad he broke the
Finally.
Congratulations to him.
silence because
Yeah.
Yeah.
people were so worried,
Yeah.
People, yeah.
especially
People even went as far as saying that
Mm.
that you.
he is dead.
Yes, imagine.
Yeah, very true.
People already know that.
Yeah. Yeah, so have a look at that story on page 28.
Mm.
Trump blames many sides after clash at racist tally. Ding!
Yeah, it does ring a bell, huh?
Yes, light. I've remembered the name. It was racism.
Mm.
Mm-hmm.
The word that yeah, yeah, light bulb moment.
Oh, finally. We even forget what story was it.
Yes. So that, you know, he's been like, he's quiet. He doesn't want people are like, if you come out and attack people in public to
Yeah.
Mm-hmm.
create fear, that is terrorism.
Yeah, very true.
So he doesn't want to say those words.
Mm-hmm.
So like,
Yeah, and someone died. It was a white woman, and the debate that was what people were discussing about this, you're like, a life was lost,
Yeah.
yeah.
period.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah. So ex-Shabab deputy leader surrenders to Somali troops.
That's good news to Somali people.
We're just hoping that he will cooperate.
Of course.
Yeah, he will, he will.
Mm. Yeah,
Because those people are still hiding.
Yeah.
because, one thing with these people is that today we are in a group, then we have a fallout, then I go surrender because I know my life is in
Tomorrow. Yeah. You snitch. Is in
Is in danger.
danger.
danger because, you know, at the end of the day you snitched. So
Yeah. So we are hoping that he will give out
the names and
All the
the right
everything.
information so that
information.
Sure.
it will help the government.
And there was like a 5 million bounty on his head.
Ooh.
So I was asking myself, so who's going to get that money?
I know.
Because by the end of the day, he turned himself in.
Yeah.
Yeah. So same on business part, cement use falls for the first time in more than 10 years. Yeah, for constructors and all that, that story for you. Have a look at that. Yeah, so moving on swiftly to Taifa Leo.
Yes.
Finally, today we have Taifa Leo and I'm so glad.
Yeah.
So katika ukurasa wa kwanza, mpenzi mtazamaji, tunaona kwa mara ya kwanza tangu matokeo ya urais, Odinga aahidi kutangaza msimamo wake kesho. Hii ni baada ya pia kuambia watu wasiende makazini.
Mm-hmm.
Sasa sijui ulikuwa anatarajia kutuletea supper, lunch, breakfast.
Kuna mmoja aliniambia, natumai tukitoka kazini tusikutane na watu wanakuuliza umeondoka wapi, umetoka wapi.
Kweli umetoka kazini. Pita hivi.
No, it won't happen.
Kwani msikii baba amesema.
It won't happen.
Yeah.
Cause pia watu wameenda kazini ndio, lakini bado wanaogopa, wako hatarini.
Wana hofu kweli kabisa, watu wana hofu kwa sababu naamini si sote ambao tumekuja
Mm-hmm.
Yeah.
makazini.
Yeah.
Na sasa kesho itakuwa pia mbaya zaidi kwa sababu hatujui ni nini atasema
Yeah.
Kitatokea
kweli.
Let's hope all the best.
So ni matumaini yetu kuwa ataongea maneno ambao
Itakuwa
inayofaa.
yanayofaa na yanayojenga nchi na kutuendeleza nchi.
mazuri ndio. Yeah.
Na taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa 3. Kwingineko ni kuwa Pwani wachagua kikosi kipya cha wawakilishi wa wanawake.
Mm-hmm.
Inakaa wale wote wa zamani walioko kando na watu
Naam.
Yeah.
wanataka vitu vipya.
Mm.
Yeah, habari njema. Ndio yale tulikuwa tunasema kama ule mwenye alikuwa amechaguliwa miaka 5 hakuna chochote amefanya, ni vyema aende nyumbani apishe wengine.
Hajafanya kitu. Watu wanataka kweli aende akapike apumzike.
Ndio.
Yeah.
Taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa 6. Tukiendelea mbele ni kuwa serikali yaonya waandamanaji. Hii ni baada tuliona zile hasara watu wamepata,
Yeah,
Yeah.
maisha ya watu
hasara kubwa sana.
Mm-hmm.
yaliyekwa
Shida ni sorry, serikali haijakataza maandamano.
Mhm. Yeah. Mhm.
kweli.
Ukitaka kufanya maandamano,
Kama tulivyomsikia huyu naibu waziri wa ndani acting
Dr. Fred
Mm.
CS
Mm.
Matiang'i,
akituambia
Mm.
yes. Ukitaka kuandamana, mnaenda serikali watawapatia protection.
kabisa, na akatupatia mfano nurses, teachers kila siku
Mhm.
Eh.
wako barabarani.
Mhm.
Sasa shida ya hawa waandamanaji ni wanataka kupora mali ya watu, wanataka kuvunja mali ya watu,
Yeah.
Na pia kuweka maisha ya mtu hatarini, kwa sababu
kuiba.
Yeah.
Hatarini.
ni kubeba mawe wanabeba, kama tumeona katika hiyo picha yule
Mhm.
Mm.
msichana mdogo kabisa amebeba mawe, anafanya nini?
Naam. Mm.
Kuongeza kwa hiyo, kuna mtu jana mkaji wa Kibera, wale wanatengeneza mataya, alikuwa anasema ya kwamba wakati maandamano imeanza, wameingia kwa nyumba yake pale penye anapofanyia kazi, wakachukua tires wakachoma, na hizo tires ni za custom.
Ni ya biashara
Na kabisa sasa
Hadi anauliza
yake.
ataambia nini?
wale wenye magari waliniachia hii kazi niwafanyie, watakuja kuchukua taya zao, nitawaambia nini?
Kabisa.
Sasa tunaona ni
Kabisa.
So kama
waharibifu.
Sasa ni riziki ya mtu
yeah,
Eh.
hiyo, umeenda ukaharibu.
kama watu wataandamana, ni waandamane kwa amani na waheshimu ile mali ya mwananchi mwenzao.
Mm. Serikali haijakata maandamano,
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
bora mufanye kwa amani na utulivu.
Ndio.
Lakini pia tukubali matokeo.
Naam.
Yeah, ni kweli.
Na taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa 2. Kwingineko ni kuwa wakazi wasimulia masaibu waliopitia mikononi mwa afisa wa polisi.
Naam.
Mm.
Na tukumbuke kuwa vikosi vya polisi vimejitokeza vikisema kuwa havijahusika kumuua mtu na havijahusika kudhuru mtu yoyote.
Mm-hmm.
Naam.
Lakini bado investigation
Sasa
Ya inaendelea.
zinaendelea.
yeah.
Mm. Unaweza pata probably ulikuwa hiyo harakati ya kurusha mawe ukamgonga mwenzako kichwa.
Ni ukweli.
Kabisa.
Mm.
Pia kuna yani mambo mengi yalifanyika na
Yametokea.
Yeah, acha tusifuatane na rumors, acha tutaona uchunguzi kifanywa ni nini kitatokea.
natumai itatatuliwa. Naam. Mm.
Naam, katika ukurasa wa 2 ni kuwa Ngilu aandalia madiwani karamu ya ushindi.
Yeah.
Hongera kwao.
Yeah.
Naam.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa Nyong'o asihi vijana watulie.
Watulie.
Hii ni vizuri kabisa.
Habari njema.
Kwa sababu by the end of the day ni sisi ndio
Kabisa. Na
Mhm.
tutapatikana na hasara.
yeye anasikia uchungu kwa sababu ni vijana wake pale Kisumu,
Naam.
Mhm.
akiangalia ndo walidhurika zaidi, watu kupoteza maisha yao.
Mhm.
Unajua
Fikiria kama viongozi wote wale wanasiasa wangesimama kama nyongo, waambie watu
Kabisa,
Thank you.
tafadhali
hata kama uko chini
Yeah.
simameni.
ya mwavuli wa NASA,
Mm.
Mhm.
lakini bado unasema nini, maisha ya binadamu bado tunahitaji.
Mhm.
Hawa ni vijana ambao tunataka watupigie kura tena
Mm.
Ndio.
mwaka wa 2022.
Ndio.
Pia hao viongozi wakikuja area yako, kuna kiongozi fulani akinyamaza, asikataze vurugu na hizi
Kabisa.
Mhm.
vitu zingine zote, yeye ndo atalaumiwa.
Mhm. Ni
Kabisa,
Ataambia wewe kama kiongozi wa hiyo
ukweli.
kiongozi.
eneo, mbona haukuwakataza?
Yeah.
Kabisa.
Naam.
So
Naam, kuna taarifa moja hapa imenigusa kidogo na pia itakuwa funzo kwa wengine hapo nje.
Mm. Mm.
Kinara wa kundi la WhatsApp anaswa. Hii ni ile tunaita admin.
Group admin.
Group admin.
Mhm.
Anaswa kwa sababu ya kutuma meseji zenye uchochezi.
za uchochezi, ni ukweli.
Kwa hivyo hii alikuwa wapi?
What?
Katika kaunti ya Kakamega.
Mm. Ah.
Hii tunaona ni kuwa ni wale admin wanaotuma.
Naam.
Kwa hivyo lazima watu wakuwe makini sana. Ukijiona admin, hiyo si kazi. Hiyo ni
Mhm. Naunga mkono kabisa hao watu wanatuma message za uchochezi ni
yeah.
Mm.
waache. Unapata kuna watu wako akili zao ziko corrupted. Sasa ukishatuma ile message ya kumwambia ni hivi na hivi, kuna watu
Kabisa.
Anachukulia uzito
wafuata.
Kweli, kama kuna zile message watu tunaona tunatumwa ati usipotumwa kwa tukume utakufa.
eh.
Sasa unashangaa.
Ama kitu mbaya kitakutendekea.
Mhm.
Mm.
Naam.
So
Ni matumaini yetu kuwa mpenzi mtazamaji itakuwa funzo kwa kila mtu
Naam.
mhm.
ambao anajiona ni admin huko nje. Hii si kazi, hii ni ile tu kuunganisha watu pamoja.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Usitume message za uchochezi.
Na pia sababu ya watu kukuja pamoja issues inatu affect,
Mhm. Mhm.
Kabisa.
lakini unapata kuna wengine wanasambaza chuki, fitina, na pia wewe kama group admin ukishajua mtu kama huyo yuko
Mhm. Mhm.
Kuna ku remove
kwenye group yako, mtoe left, wanasemanga left.
Mhm.
left, lakini wengine wanakuambia where are you lefting to? Where are you taking our secrets?
Mm.
Yeah.
Naam. Ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji ni kuwa wakazi waeleza waliopitia. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa katika ukurasa wa kwanza,
Naam.
Mm.
inaendelea katika ukurasa wa 3. Kwingineko ni kuwa mbunge ahifadhi kiti licha ya siku nyingi hospitalini.
Mhm. Mm.
Inakaa hata kama alikuwa mgonjwa
Mm.
Mm.
bado alipata kiti chake. Hii ni baada labda
Mm.
Yeah.
kutenda yale mambo ambao wakazi wake.
Eh, na pia watu wamesema licha ya yeye kuwa mgonjwa
Mm. Na wakazi wana imani na yeye.
Naam.
Mhm.
bado watu
Kabisa,
Mhm.
wamemwamini.
kabisa.
Mm.
Naam, katika habari za kaunti ambao ni ukurasa wa 4 ni kuwa viongozi wakashifu fujo katika ngome za NASA, ambao tunajua mahali kwingi ambao watu walidhurika ni Kibra, Mathare na Kisumu.
Ni Kisumu na
Mm.
Naam, na Migori.
Migori.
Sasa angalia hii picha.
Kabisa.
Huyu mtu hii mawe probably ni kilo 2-3, akarusha ikapata mwenzake ama ikapata mtu innocent cause wako karibu na makazi ya watu, akarusha ikaingia ndani ya dirisha mtu, alafu
Ipate mtu. Ambao anapita. Kwanza hii mawe sina beba kilo. Mtu ana nguvu gani kurusha kitu kama hiyo?
yeah.
Uzito gani? So ni matumaini yetu kuwa watu
Watulie.
Yeah.
watulie na watie tu akili kuwa kuna maisha yetu sasa.
Mhm. Mhm.
Umejua ni jambo la kusikitisha sababu kila mtu kwanza, hao vijana ndo walitumika kueneza ujumbe wa amani.
Wa amani na sahi hao hao
Mhm. Ndio wanaleta vurugu.
Alafu mi nataka tu kujua kiongozi wao ni nani,
ni nani kweli?
Mhm.
'cause leo tutakaa chini tutasema sasa tunataka kwenda kuzua vurugu na tutaenda hivi.
Mhm.
Kabisa.
Mhm.
Hiyo siku nilisikia na masikio yangu walikuwa wanasema sasa kila mtu abebe mawe tatu tatu, tukifika hapo tunarusha sote kwa pamoja.
Sasa unaweza angalia.
Hebu fikiria jambo kama hilo.
Yeah. Hiyo siku ya Ijumaa,
Naam. Hiyo kupiga kura
Mhm.
hiyo siku watu waliona yeah.
vituko.
Yenye naumiza zaidi ni vile unapata munabomoa ile mtaa yenu.
So
Kama tunaona Kibra kuna hii zero hii ya First Lady Beyond Zero walichoma.
Beyond Zero walichoma hospitali.
Hiyo ni hospitali mamako akitaka kujifungua, hiyo ndo itaenda.
Mhm. Nani ya kuwasaidia?
Mm.
Ukiangalia viongozi wanaenda nchi za nje kupata matibabu, wewe unategemea hiyo Beyond Zero.
Mhm. Mhm.
Matibabu ya bure umeletewa kwa mlango yako unaichoma.
Leo hii unaichoma.
Nafikiri watu wanapaswa kukumbuka ama wanapaswa kuona mbali, wasikubali kutumiwa. Hiyo ni kama kutumiwa.
Usikubali kutumiwa na kiongozi yoyote.
Hata kama uko na hasira haifai kufika kiwango hiyo.
Uchochezi haitokupeleka mahali yoyote. Kiwanja kabisa.
Wewe hauna pesa ya kutoka uende Kenyatta.
Leo hii unamvunjia mwenzako duka, kesho ukitaka maziwa utaenda kununua wapi?
Watu wafikirie.
Apparently wale ambao walienda kuvunja maduka za watu, wenye maduka nikaa walijua hawakustock maduka zao, so maduka zilikuwa wazi.
Walieka tu wakatoa. Ni vizuri pia kusikia.
Naam. Mm.
Naam, katika kaunti ya Ganze tunaona kuwa mbunge mpya ahidi kuchunguza pesa za CDF zilivyotumika. Hii ni baada ya kuwa una ufisadi katika pesa
Mhm.
Mm.
hizo.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo tu hiyo Iko katika ukurasa wa 4 pia. Napo tukielekea kaunti ya Eldoret ni kuwa hali ya kawaida yaanza kurejea kaskazini mwa Rift Valley.
Naam.
Na kama tunavyosema kila siku kuna maisha baada ya
Na hiyo ni dua yetu
Baada ya uchaguzi.
uchaguzi kabisa.
Kenya nzima, hali irudi kama kawaida.
Naam, tukielekea ukurasa wa 5 ni kuwa mshirikishi asema polisi hawakutumia risasi kuua. Hii ni baada ya kuwa tumeona maisha ya watu wamepotezwa baada ya sasa wenyewe wanakana madai hayo, lakini uchunguzi unafanyika,
Yeah.
Naam, tutajua mbichi na mbichi.
tutajua hali halisi ni gani.
Naam.
Naam, kwengineko ni kuwa Khalwale apinga matokeo ya ushindi wa Oparanya. Hiyo ni habari za kaunti ambayo hiyo inatoka Kakamega. Kwengineko katika ukurasa wa 5 ni kuwa maiti ya mwanamke yapatikana kwenye kidimbwi cha samaki. Hiyo utajisomea zaidi ambayo imetokea kaunti ya Nyamira. Tukisonga mbele Lamu ni kuwa wawakilishi wadi 4 pekee Lamu warejeshwa. Inakaa wengine walipelekwa nyumbani kabisa.
Wale ambao walilala,
Aende kuendelea na usingizi.
ndio vile tulikuwa tunasema hapo awali, wale ambao wameingizwa huku kwa mara ya kwanza wasiende, cause wale pia walikuwa wameingizwa kwa mara ya kwanza wakataka wakuwe re-elected, haikufanyika.
Kabisa,
So
So kumbuka pia ukilala hakuna mtu mwenye atakutaka hiyo wakati huo mwingine.
haikutafanyika
nafikiri wameona mfano.
kabisa kabisa. Na pia ni vizuri kuwa tunaona Wakenya wamechangamka, wamechanuka, wanajua sasa mbivu na mbichi ni gani.
Wamechanuka.
Naam.
Okay.
Naam, katika kaunti ya Garissa ni kuwa Duale afurahia hatua ya Jubilee kushinda viti vingi kaskazini. Kwa hivyo hiyo ni hongera kwao.
Hongera tupigie.
Kuna taarifa ya kusikitisha kutoka kaunti ya Trans Nzoia ni kuwa watoto wawili wafa baada ya nyumba kuwaangukia.
Na pole.
Kwa hivyo tunawapatia pole familia yao.
Pole kwa familia.
Katika ukurasa wa 7, siri ya jicho pevu kuangusha wazito. Kwa hivyo ukitaka kujua siri yake iko katika ukurasa wa 7.
Naam.
Tukisonga mbele ni kuwa katika kimataifa kuna wale wapenda hii michezo, entertainment, burudani, watajipatia hiyo nakala ambayo iko hapo katikati.
Entertainment. Naam.
Naam.
Naam, katika habari za Afrika na dunia ni kuwa Mugabe amkataza makamu wake Mnangagwa kujiuzulu. Mugabe pale nakwambia ashasema hapa mimi sitoki. Na akamwambia na mwenzake, na wewe pia hauendi mahali, tuko pamoja.
Naam.
Atakufia uongozini.
Hata baada ya watu kumkashifu bibi yake kujaribu kumwambia wapi, anasema hapa, hapa ndipo kiti kitamu chaonyesha.
Kuongea naye.
Lakini kama yaongoza vizuri, haya endelee. Itatokana na maendeleo yaletea wananchi.
Naam, kwengineko ni kuwa tukienda Colombia ni kuwa makamu wa rais Pence aanza ziara eneo la Marekani Kusini. Na kwengineko ni kuwa wanajeshi wawili waasi watatu wauawa vitani. Naam. Na tukienda India ni kuwa Dalai Lama afutilia mbali ziara yake ya Botswana.
Ya Botswana.
Hizo ni habari ambazo ziko katika ukurasa 16, utajisomea zaidi.
Yeah.
Haya, kwa wale ambao wanampenda shangazi, mwingine anasema penzi ni sheria na masharti kutumika. Wengine wanakuambia siku hizi kumekuja hichi kitendawili cha form 34A na 34B, wanasema ile umeenda kutoa mahari, ukifika pale baba mke anakuambia nipatie form ya 34A na 34B. Kwa hivyo lazima kina Nuhu wakuwe makini na mambo ya 34.
Naam. Kuwa tayari na 34, yeah.
Labda tuambie nini iko katika viwanja vyetu.
Post sporty, yeah.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, acha tu
Kwanza kabla tujaendelea, sijui kama ulifanya uchunguzi wako wa kujua kama ile mkate wa Gor bado uko.
bado sijafanya, lakini samahani kwa kusahau, nitafanya.
Bado anaendelea na uchunguzi yake.
Yeah. Naendelesha uchunguzi.
Aya, sawa, haina shida.
Hope
Na
Na si matokeo peke yake, pia uje na hiyo mkate tuone vile
Naam, naam. Naam, mpenzi mtazamaji, kwenye spoti tunaanza na The Daily Nation ambapo on page 43 it's good news for Man United fans whereby yesterday they clinch wins on English Premier League.
Daily Nation.
yeah.
Yeah, so yeah, ilianza on weekend.
Ambayo ilianza hivi majuzi.
Yakosanisha watu.
Sasa kidogo kidogo tuambie, mimi ni kitu ambacho nimesikia kivuma sana ni Lukaku, sijui Lukaka.
Yeah. So Premier League imeanza on Friday.
Lukaku.
Ilianza na Arsenal. Arsenal ilianza vizuri kabisa ambapo iliweza kupata ushindi.
Chelsea ndo nasikia kidogo analia.
Yeah, Chelsea wameyumba yumba, wametandikwa.
Naona umefanya research yako.
Kidogo naona kidogo pia uchambuzi unanifanya nijue nini ambacho chaendelea uwanjani.
So jana, hapo jana Man United iliweza kushinda ushindi wa mabao 4 kwa 0.
Ambapo huyo ulikuwa unauliza uliza Romelu Lukaku ni nani, ni nani? Huyo Romelu Lukaku alikuwa mchezaji wa Everton, sasa amenunuliwa na Man United.
Mm.
Sasa unaweza imagine hao watu wa Everton sasa wana feel nini?
Vibaya wanasikia kiwaru.
Alafu anatoka nchi gani?
Kiwaru kiko hapa.
Naam.
Anatoka nchi gani?
Anatoka, sina uhakika, lakini nafikiria toka nchi ya England.
Hiyo basi pia ukatufanyia
Ya England.
Ah,
uchunguzi utuambie kesho.
Naam, yatoka England.
ah,
Na Kenya Premier League imepostponiwa kutokana na vile hii msukosuko ya uchaguzi. So unapata huko uwanjani wanapaswa kuchezea, maybe hakuna, wanaona hakuna usalama wa kutosha.
Hakuna usalama.
So Premier League hii weekend
'Cause ilikuwa ifanyike hii weekendi.
Sasa si unaona.
na sasa imepostponiwa tena.
Na weekend tayari tumeona vile mambo yalikuwa.
Naam.
Naam. Sasa tunatumai.
Yeah, mambo yatarudi tu salama.
Tunatumai yeah. Mpenzi mtazamaji, unaweza pata habari hiyo yote hiyo ya Man United ya wewe kama ni fan wa Man United, na pia ukitaka kujua habari zaidi kuhusu Kenya Premier League, habari yote iko kwenye ukurasa wa 44 kwenye Daily Nation. Tukienda kwa ukurasa wa 45 kuna habari nafikiri ni ya kusikitisha ya Julius Yego, ule mrusha mkuki.
Yego.
Jana hakuweza kupata ushindi sababu ya alipata injury. So na ameapologize kwa mafansi wake, hususan ameapologize kwa Kenyans wazima.
Oh. Ai.
Sasa tunaona ye alishindwa akakubali
Yeah.
Akakubali.
Yeah.
kushindwa.
Sasa pale ingekuwa amesimama tu mimi sitaki.
Eh, yeah, yeah.
Si unaona vipi maafa ambayo angeleta.
So mtazamaji unaweza jipatia hiyo nakala kwenye ukurasa.
Kidogo Mo Farah pia.
Pia Mo Farah pia Mo Farah pia hakuweza kupata ushindi, alikuwa anategemea atakuja kupata gold, lakini
Mtoto wake amekuwa. Sasa ndo Waswahili wakwambia kila siku si Ijumaa.
Eh, naam.
yeah, kila siku ya
Alafu sasa pia yeye ame retire.
Kabisa.
Ye mwenzake na nani?
Usain Bolt.
Usain Bolt.
Yeah, pia
Yeah.
Yeah, yeah,
ameretire. Yeah, amejiunga na Usain Bolt kuachana na
Yeah.
yeah.
mashindano. So na wanasiasa wanapaswa by the way kujua wafuate.
Kuretire.
Unajua wana sport,
Lakini wapatie wenzao nani chance wengine.
Naam.
ndio nilikuwa nataka niseme wana sport.
Kwa sababu ukibakia wewe hapo kila siku ni wewe ni wewe, wenzako watakuwa wapi?
Wanaspoti ni mfano mzuri, wanasiasa wanapaswa kufuata.
Naam. Ikifika wakati fulani wanasema sasa
It's
Wacha
nimechoka.
enough.
nimpishe mtu mwingine, upatie ile opportunity mtu mwingine.
Mm. Yeah, yeah. Yeah, alafu pia wao wanaenda kufunza wengine.
Wengine sasa.
Mm.
Hivyo ndo inatakikana.
Yeah.
Naam, kwenye ukurasa wa 46, Gathimba Wanjiru Farta in race work. Mpenzi mtazamaji, unaweza jipatia pia hiyo nakala. Ni story ambayo inahusika na wale wanariadha walikuwa London, walikuwa wameenda kwenye mashindano ya London.
London.
So unaweza jipatia nakala hii. Pia kwenye ukurasa wa 47, kumradhi, ni teammate organizer to blame for Bolt's collapse. So kama
Aya, sasa kulaumu yeah.
Kulaumiana sasa.
ile lawama.
Lawama.
Hii story ni Usain Bolt alikuwa kwenye mashindano akikimbia, alafu mguu ilipatwa na majeraha kidogo ambayo ilisababisha hakuendelea na mashindano, na ikamfanya sasa ile ndoto yake ya kustaafu akiwa maybe ameshinda medal imeishia hapo kabisa.
Naam, alipata majeruhi ya ime Lakini sasa kile ambayo pia inaudhi ni kuwa attention yote ilimwendea yeye badala ya ule mshindi wa gold.
Ilikuwa yeye kweli. Kabisa.
Ndio hiyo sasa, ndio ile tulikuwa tunasema unapata ule mtu watu akili za watu kama ziko
Iko yote kwake.
Yeah.
zilikuwa wote wanafikiria ni yeye tu, wanasahau hata ule Mmarekani mwenye aliweza kupata ushindi ambaye alimpiku kwa hii mashindano, watu hawakukumbuka tena kumwangazia zaidi.
Kabisa.
Naam.
Naam, tukienda kwenye The Standard ya kila pages, naona habari za spoti ni zile zile tulizozipata kwenye
Lukaku on fire. Eh, naam.
Yeah, nakaa
Daily Nation.
Sasa kile inafurahisha hapa ni hiyo Lukaku on
Lukaku on
Lukaku on
fire.
fire.
fire. Ya Lukaku ya
Wenyewe wako na lugha zao za kufanya vile nani.
Eh.
wanasema hivyo kwa sababu yeye ni mechi ya kwanza na akaweza kuifungia Man United magoli mawili na yeye peke yake.
Alilala na hizo njumu naona hiyo.
Yeah, so tunaona ni kwamba ye Lukaku
Mhm.
anakuja vibaya, anakuja hata kuwafunga macho wale wenye walikuwa wamevuma sana
Kabisa wakiwa hapo ndani ya Man U.
kama akina Pogba, Ya, unaona ni kama anaenda kwa yeah, alijijengea jina, aliweza kufunga goli moja, lakini unaona Lukaku amekuja ni more fire.
Pogba naye pia alijijengea jina kwa Man U. Amekuja na kasi, more fire.
Yeah, na tukienda kwenye ukurasa wa 37, I'm sorry I left you down, say Yego. Hii ni baada ya Yego
Yeah.
Kuna nini?
kushindwa yeah,
Kuna wakati mwingine pia atashinda.
Naam.
kila siku si Jumapili.
Kweli.
Ndio wahenga ama Waswahili husema.
Walisema
Naam, naona hiyo ndio ilikuwa tu kwenye The Standard. Acha tupitie kwenye Taifa Leo tuone ni nini wametuandalia hapo.
Taifa Leo.
Kwenye Taifa Leo tunaona ukienda kwenye ukurasa wa mwisho ambaye ni wa 24, kuko picha kubwa sana ambayo inamuonesha Usain Bolt ikiwa inaonyesha ni kama yasikia maumivu tele.
Usain Bolt.
Kweli.
Hapa ni baada ya kupata hiyo ya kupata majeraha hiyo wakati alikuwa Uingereza.
Yeye kupata majeraha.
So mtazamaji, unaweza jipatia nakala hii. Pepe atahadharisha City wasishibe sifa, wajikaze. Hii ni baada pia ni baada ya Manchester City kuweza pia kushinda mechi yao ya kwanza.
Hongera kwao.
So kocha wao yawaambia wachezaji wake wasifurahie sana, wasahau kuna mechi zingine
Wasahau kweli, kweli kabisa.
Mgema akisifiwa.
zinakuja, alafu
Ndio hiyo sasa, tembo atalitia maji.
sababu ya ni hiyo sasa. Mpenzi mtazamaji, unaweza jipatia kama wewe ni fan wa Man City, unaweza jipatia nakala hiyo kwenye ukurasa wa 23.
Man City.
Pia kwenye ukurasa wa 22 bado tunapata ile habari ya Yego ambayo Yego akosa hali ya kung'aa London alivyofanya 2015. Nakumbuka mwaka wa 2015 akiwa Beijing aling'ara akakuwa
Yeah. Ali, yeah.
Aling'ara kabisa mpaka kaekewa nyimbo They Call Me Yego hiyo.
yeah.
Lakini pia unaweza pata ulijitayarisha vizuri lakini haikuwa tu siku yako.
Haikuwa kabisa, si ilikuwa si riziki yake. Na ni vizuri pia amekubali matokeo na ame apologize kwa mafans wake.
Pia kuna habari si ya kusikitisha, tunaweza sema ni ya kusikitisha lakini si sana. Tunajivunia kwa kuwa tumefika, tulikuwa tumeenda hadi London, lakini habari hiyo yasema ya kwamba Kenya yatoka bure katika kivumbi cha mita 5,000.
Naam.
Hapo ni upande wa wanaume.
Oh, hawakushinda.
Kwa upande wa wanaume Kenya haikuweza kupata mshindi ya, lakini all the best, hata kama hawakushinda ya bado watashinda, mashindano bado yaje.
Haikuvuma. Ya, hongera kwao pia. Kweli. Kila mtu ni mshindi.
Lakini duniani nzima sisi ndio tunafuata namba 2 chini ya Marekani.
Mbili after watu wa Marekani.
Naam.
Ya, hapa ndio tunaona hiyo story vizuri.
Kwa hivyo hawajakuja patupu.
Wamekuja vizuri bado,
Kabisa.
Naam.
habari ni nzuri. Gozi la Ingwe Mathare la sukumwa mbele tena. Hiyo ni baada ya matokeo ya uchaguzi na vurugu kuripotiwa hapa na pale.
Matokeo ya uchaguzi.
Sasa inaonekana michezo haiwezi endelea kutokana na usalama.
Si unaona vitu ambavyo sasa vimesimama kwa
So
Naam.
sababu ya mambo ambayo
natumai wapenzi ama mashabiki wa Ingwe na Mathare mkuwe na subra. Hope itakuja, mtaweza kuona mechi zenu.
Kabisa.
Ni hayo tu kwenye spoti, labda turudi kwa Malasen.
Thank you very much for joining us for our daily newspaper review with me, Malasen Abdullahi.
Na mimi nimekuwa wako Rukia Muhammad.
Na mimi Nuhu ni Mbona.
Maasalam.